Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, jilamba la kuwatafuta Azam FC kwenye fainali za Mapinduzi Cup. Yes, zimeanza na Allan Okello ndiye mchezaji ambaye anafurahisha kweli kweli au anasubiriwa sana kutazamwa katika viwanja vya New Amani Complex. Yes, kama ambavyo unashuhudia kwenye video hiyo, picha ikiwa inamuonesha Allan Okello akiwa katika pozi la mapambano, akiwa mazoezini akifanya kazi sawasawa na vile ambavyo wananchi wamemwagiza. Yes, kijana ana furaha sana. Nyuma yake ni Pedro Goncalves, nyuma kabisa ni Dickson Job. Yes, ni watu ambao wapo katika kiwango bora kweli kweli, wanaisubiri fainali hiyo. Sasa miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa za kufurahisha na kushtusha sana, zimewafurahisha wananchi, lakini pia zinawashtua watu wengi ni kwamba Allan Okello tayari ameshachukua namba ya mtu moja kwa moja. Unaambiwa kuna mtu hatapata namba tena, yani Celestine Ecua anapigwa benchi kwa mara ya kwanza tu anaingia Allan Okello, tayari Celestine Ecua yuko benchi. Basi unaambiwa Allan Okello ndio miongoni mwa wachezaji ambao ni hesabu na mpango mzima kazi wa Pedro Goncalves katika kufanya maangamizi na kuleta mapinduzi ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kumbukwe Azam FC anamsubiria kwa hamu sana Young Africans, lakini Young Africans naye pia ameng'ata meno. Ni kesho tu hapo, unaambiwa pressure inapanda, pressure inashuka. Yani ni kwamba Azam FC naye analihitaji kombe, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo Young Africans akilionaga kombe huwa hakubali sheria. Sasa Allan Okello moja kwa moja ametuma taarifa za wazi kabisa kusema kwamba ni kwa namna gani na yeye anafurahia au anafurahishwa na hiki ambacho kinatakiwa kiwepo au hiki ambacho Young Africans wanakifanya, yani kumwamini moja kwa moja, kumpa namba tena kwenye fainali, mchezo muhimu sana. Anasema kwamba wananchi, ondoeni shaka, mimi ninajua namna gani ninaujua mpira na ninacheza kwa namna gani na kwa nini mmeniamini na kwa nini wananchi waliniamini na kunipa nafasi ya kwanza katika kikosi katika fainali, kwa sababu tayari nimetoka AFCON. AFCON huko ni michuano ambayo ina pressure kubwa sana kuliko michuano hii ambayo tunacheza sasa. Kwa hiyo mimi naamini experience kubwa na fitness nimeshaipata kutoka katika michuano hiyo ya huko mbali. Kwa hiyo naomba wananchi muendelee kuwa na imani na mimi na muendelee kuwa na nani na matumaini, kwa sababu najua kwamba mimi na nini najua nini ambacho nakifanya. So niwaahidi tu kwamba nitatengeneza nafasi nyingi, lakini pia kama kuna uwezekano nitafunga, na kwa sababu watu wengi hawanifahamu, hawajaniadapt, mimi ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi. Kwa hiyo kama unaweza kusema kwamba Allan Okello anakuwa na jeuri au anasema maneno kama haya, ni nini ambacho kinampa siri au kinampa kujiamini? Kumbuka tu watu wa Uganda wanajiaminigi sana. Kumbuka maneno ya Emmanuel Arnold Okwi, Juku Munishiti, lakini pia hata Aucho, yani ni watu ambao walikuwa wanazungumzaga maneno ambayo yanakuja kutokea uwanjani kwamba kiwango ambacho yupo nacho Allan Okello anakiamini yeye na anaamini kwamba mtakikubali na mtakipenda kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa sana. Kumbuke Simba washawahi kupeleka ofa wakamshindwa, CR Belouizdad washapeleka ofa wakamshindwa, walipeleka ofa pia Azam alimshindwa, lakini engineer yeye kafanikiwa. Yes, hii ni ishara ya kuonesha kwamba ni kwa nini Engineer Hersi Said ni moja kati ya makocha mimi kwamba moja kati ya marais ambao wapo aware na kazi ambazo wanazifanya, so that's why wanaendelea kufanya vitu ambavyo ni bora zaidi vyenye uhakika na kazi zao ni za kutukuka kweli kweli, kitu ambacho ni cha ubora wa hali ya juu mno, kitu ambacho ni cha mafanikio makubwa mno, kitu ambacho ni cha kiungwana. Kwa hiyo Allan Okello mazoezini anaendelea kukichafua.